Kama ulivyoona taarifa mtandaoni ni sahihi. Jana saa 4 niliitwa na OCD kwamba tukazungumze, na ajenda aliyokuwa nayo aliniambia sipaswi kufanya vikao
Ndio.
kutokana na maamuzi ya mahakama yamezuia shughuli za kisiasa. Kwa hiyo tukaisoma wote hukumu pale, nikamwambia aliyezuiliwa ni katibu mkuu na bodi ya wadhamini na sio mbunge. Yeye akasema hata mbunge kama ni mbunge ufanye mkutano wa hadhara, sio kikao cha ndani. Nikamwambia hakuna mbunge asiyekuwa mwanachama, na ukishakuwa mwanachama lazima ufanye shughuli za chama. Kwa hiyo huwezi kunitenganisha mimi na chama changu. Kwa hiyo akaniambia nisifanye kikao cha leo, nikamwambia nitafanya na nipe barua ya kunizuia ikionyesha ni sheria ipi niliyovunja kwa kufanya kikao hicho. Kwa hiyo ilipofika saa 12 alimfuata mwenye ukumbi akamtisha na akamwambia atachukuliwa hatua kali endapo kama ataruhusu Chadema tukafanyia kikao pale. Yule mwenye ukumbi akapiga simu akatueleza, basi tukawaambia wanachama kwamba badala ya kwenda ukumbini tukutane nyumbani, tufanye kikao kwenye nyumba ya mbunge wao. Kwa hiyo askari leo kutoka maeneo mbalimbali kwenye mkoa wa Rukwa, Defender 8 zilizunguka makazi yangu, mimi nikiwa nimeenda kwenye shule moja ya misionari kwenda kumuona mwanangu. Niliporudi nimekutana na hiyo hali, lakini nikawauliza wanachama, wanachama wakasema, mheshimiwa mbunge, sisi tuendelee, hatuwezi kubali uonevu wa namna hii. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na kikao, walitoka kidogo askari, walivyorudi wakakuta kikao kinaendelea. Mimi nilikuwa nimetoka kwenda kumuona mgonjwa mmoja. Kwa hiyo wakati nimetoka pale, kwa sababu nimepewa taarifa na askari mmojawapo kwamba wamepania kuja kunivunja miguu. Kwa hiyo nikawaambia wanachama tunaweza kuondoka kwa sababu hali ambayo tunaambiwa hapa, na wananyosha pombe huko na kupewa madawa kulevya ili waje wafanye hayo matukio. Tumeambiwa na wasamaria wema kwamba wale askari wanatoa hayo mambo ili waje kufanya uhalifu pale nyumbani. Kwa hiyo wakati kikao kile kimeanza kuvurugika, ndio wamekamata baadhi ya wanachama kama 17 hivi, kwa sababu idadi haijaeleweka mpaka sasa hivi, na wamepigwa sana, wapo waliozimia, na mpaka sasa wanaendelea kunitafuta, lakini mimi siko pale. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Pengine labda kikao kilikuwa ni cha mambo gani ambayo mlikuwa mnataka kuyazungumza?
Kikao kilikuwa kinahusu mambo mawili. Jambo la kwanza, nilikuwa nawaeleza wanachama na wananchi wangu kwa nini sigombei, why no reform no election.
Ndio.
Nikawaeleza msingi, tukakubaliana uchaguzi wa mwaka jana hali ilivyokuwa, na ndio ilikuwa sehemu yangu ya vikao vyote toka nilivyoanza Jumapili iliyopita. Ndio sehemu ya ajenda. Na ajenda ya pili ilikuwa ni Chadema Family, kwamba endapo kama tutashiriki uchaguzi tunawezaje kuishi kama familia kwenye kipindi hiki.
Ndio.
Kwa zilikuwa ajenda mbili tu, ya ufafanuzi wa no reform no election na kwa nini mbunge wao nagombea sigombei na Chadema Family.
Kwa hiyo pengine sababu kubwa iliyofanya kuzuiwa mkutano ni yapo yanayozungumzwa mtandaoni kwamba ni ajenda ya no reforms no election. Hili unaweza kulithibitisha?
Na ndio hayo alieleza OCD. Hayo ndio aliyoeleza OCD jana. Na tukamwambia aeleze mamlaka iliyomtuma kufanya hivyo. Akasema yeye akili yake ndio imemtuma kwamba yeye ufafanuzi wa mahakamani unamwambia wamezuia watu wote. Sasa kama ingekuwa ni yeye, sio ajenda ya mkoa mzima au sio ajenda ya polisi na CCM, wasingechukuliwa askari maeneo mengine.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili jambo lilipangwa kwa sababu askari wamefika mapema sana kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sio jambo lilikuwa la OCD, ni jambo ambalo limepangwa na watu wengi.
Sawa, pengine mpaka sasa zipo taarifa labda wapo waliokuwa wanasema kuna namna waliwahi kushawishiwa kwa maana ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kutokana na wabunge wengine waliokuwepo wa viti maalum walivyohama, pengine na hili lote sababu hizi zina ukweli au
Zina ukweli kwa 90%. Na walikuwa na matarajio makubwa wakitegemea nitajiunga na Chama cha Mapinduzi na sikufanya hivyo. Kwa hiyo hasira inaweza ikaambatana kutokana na hayo, kwa sababu hata OCD alikuwa na pressure sana.
Mpaka sasa msimamo wako ni upi?
Mpaka sasa msimamo wangu ni msimamo wa chama, no reform no election. Tunahitaji mabadiliko, tupate viongozi watakaotokana na uchaguzi ulio huru na haki.